Maisha ni hadithi, kuwa hadithi nzuri kwa wale wanaosimuliwa, aliwahi kuisema Comrade Ali Hassan Mwinyi, rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo nakuletea kwako Comrade Ally Maftah. Watu wengi wanamuona Comrade Ally Maftah Pacome wa Mchongo kama ni kijana ambaye anapambana, ni kijana ambaye ana historia iliyojificha ndani yake. Comrade Ally Maftah Pacome wa Mchongo kwanza ni msomi wa digrii ya kwanza katika mipango, kazi na maendeleo ya jamii katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Ni mtu ambaye ameshiriki mambo mbalimbali ikiwemo uanzishwaji wa TV na redio kama Furaha FM inayomilikiwa na Furaha Dominic Jacob, lakini vile vile na harakati nyingi sana, rafiki mkubwa wa watu. Lakini alishawahi kugombea ubunge katika nafasi ya chama kwa maana ya kutia nia ubunge jimbo la Kawe, akadondoka kupata kura sifuri pale ambapo akapatikana mshindi wa jimbo hilo, na sasa tunaongozwa na Askofu Josephat Gwajima. Hii yote ni kuhakikisha kwamba chama kinashinda. Comrade Ally Maftah alishiriki katika kuletea ushindi wa Chama cha Mapinduzi mwaka 2020. Comrade Ally Maftah anajishughulisha na shughuli nyingi, ana uzoefu mkubwa. Ameshawahi kuchimba madini katika mgodi wa Nyandolwa. Ni bahati mbaya kukatokea na ajali mbaya pale katika mgodi wa Nyandolwa, ambapo mgodi ulipata ajali na yeye alikuwemo, lakini alibahatika alinusurika. Comrade Ally Maftah ni mshabiki mkubwa wa Chama cha Mapinduzi na mwanachama wa muda mrefu wa Chama cha Mapinduzi tangia akiwa utotoni. Ameanzia shughuli za chipukizi akiwa katika shule ya msingi Majengo mpaka kuja kujipatia kadi ya jumuiya ya vijana mwaka 2009 katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Comrade Ally Maftah ni shabiki mkubwa wa Yanga na ni mwanachama wa Dar es Salaam Young African akiwa na kadi ya wanachama wa Dar es Salaam Young African. Anaipenda Yanga kama anavyojipenda yeye. Lakini Comrade Ally Maftah ni baba mwenye familia ya watoto kadhaa. Lakini watoto wake pendwa ni Imran Ali Maftah na Ayan Zayan Ali Maftah, ambao hawa ni watoto wako Mwanza wakiwa wanaendelea vizuri kabisa. Ni mtoto wa kwanza na miaka takriban 7 na mtoto wa pili akiwa na miaka takriban 5. Ni baba wa watoto wawili, ni mtu anayependa michezo, anapenda kujumuika na watu. Amekuwa akijenga urafiki na watu wengi sana kutokana na aina ya maisha yake, lakini vile vile anafanya biashara mbalimbali kama dalali. Yeye ni dalali, anamiliki maduka kadhaa ya bidhaa mbalimbali ikiwemo bidhaa za ufugaji na bidhaa za vifaa vya simu. Comrade Ally Maftah ni mtu rahimu, anaishi maisha ya kawaida, hajawahi kujikweza na ni mtu ambaye anapenda zaidi kuishi na watu, anapenda kuishi kitaa. Huyu ni Comrade Ally Maftah, wengi wanamtambua kama Pacome wa Mchongo, lakini amekuwa na majina mbalimbali katika shule zake ambapo amesoma akiwa shule ya msingi Majengo akiwa anaitwa Baba Ubaya, lakini akienda katika shule ya sekondari ya Umbwe akiwa anaitwa Mnazi Kuyumba No Limit, lakini akienda katika shule ya sekondari ya upili ya Karatu akiwa anaitwa Jitu la Miraba, Jitu Nene, Chali Nene. Lakini akaingia mtaani akafanya kazi katika kampuni ya Coca-Cola kwanza, akafanya kazi katika kampuni ya Sasatel, lakini baadaye alikuja akafanya kazi mkoa wa Kigoma katika kampuni ya Mian Gas. Hapo alifanya kazi vizuri, lakini pia alishawahi kufanya kazi Airtel kama meneja wa mauzo katika kampuni ya Airtel mji wa Makambako. Akarudi akagombea ubunge. Kwa Comrade Ally Maftah ni mwingi jina, ukimuita Pacome wa Mchongo ni sawa, ukimuita Mnazi Kuyumba No Limit ni sawa, ukimuita Jitu la Miraba Chali Nene Kibonge pia ni sawa, lakini ukimuita Baba Ubaya pia ni sawa kabisa. Lakini mtu wa watu tunamuita rafiki wa wote. Huyu ni Comrade Ally Maftah wa Kinondoni. Tuko pamoja sana. Leo nimekuletea historia ya Comrade Ally Maftah katika makala ya mazungumzo na picha. Utaona picha zake mbalimbali akiwa na marafiki kadha wa kadha.